Mpaka sasa Diddy kashaachiwa, na hapa nimekuja kukuletea moja ya historia ya jamaa ambaye anaitwa Brian Steel. Huyu mwamba ni wakili bingwa wa kesi tata za mastaa. Sasa nafikiri hata hii ishu ya Diddy mwamba alikuwa ameingilia. So unaambiwa hivi, wakili Brian Steel ameendelea kuthibitisha umahiri wake katika kushughulikia kesi kubwa na ngumu za uhalifu, hasa zile zinazowahusu wasanii wa muziki wa hip hop, akiwa tayari ameweka alama katika historia ya sheria za Marekani. Steel alisimama imara kumtetea Young Thug kwenye kesi ya uhalifu RICO ya jimbo la Georgia, na sasa tena ameibuka kwa kishindo kwa kumwakilisha Sean Diddy Combs katika kesi ya ushirikiano iliyokuwa ikifuatiliwa na mamilioni ya watu. Katika kesi hiyo ya New York, Diddy alishtakiwa kwa mashtaka makubwa ya njama ya kihalifu na usafirishaji kwa ajili ya biashara za ngono, lakini chini ya uongozi wa Steel, Diddy aliondolewa mashtaka hayo mazito akipatikana tu na hatia ya mashtaka madogo yanayohusiana na ukahaba. Uwezo wa Brian Steel kuongoza mikakati ya utetezi na kushinda kesi ngumu zaidi unaendelea kumweka kwenye orodha ya mawakili bora na wanaaminika zaidi katika kesi za jinai zinazohusisha watu maarufu. So huyu hapa mwamba ambaye anaitwa Brian Steel. So kuchomoka kwa P Diddy, basi huyu mwamba kuna namna amehusika. Nafikiri hayo ni moja ya machache tuliobahatika kuwa nayo. So usiache kusubscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.